Labda kwa watu ambao ndio kwa mara ya kwanza wanasikia sauti yako, jitambulishe ndugu yangu.
Yeah, mi naitwa MOCS Whatever, ni rapper. Yeah, ni msanii kutoka Makambako kabisa, lakini currently naishi Dar es Salaam, so tuna represent Makambako wakati tupo mjini, yes.
Ah, yani tupo kule lakini tuna present Makambako.
Always, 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 always.
Makambako huwaga unaonekana adimu sana ise. Unajua kuna mtu mwingine ukimwambia Makambako EDTZ mwenyewe hapa akashtuka, Makambako kweli.
Yeah. Alafu sasa mimi namfahamu, hata page yake I think nimeifollow.
Wow.
Lakini yeah, kwa I think me the lifestyle ambayo nayo ndio labda inafanya watu wengi washindwe kujua kwamba ndio huyu, lakini I think hata ADM mwenyewe kuna ngoma ikipigwa anaifahamu kwamba ndio huyu kumbe. Huwa nazipata hizo sana, hata nikirudi unakuta tunakutana na washikaji nini, ndio watu wanasema huyu ndio, kumbe ndio huyu. So I let my work do the talking, lakini mimi nakuwa low key sana kwa sababu pia ya maisha mengine na nini, lakini kazi zinafanyika na tuna represent Makambako kama kawaida. Yes.
Yeah, imekaa vizuri sana. Nimependa, unajua mtu ukishakuwa Dar na umepambania Dar es Salaam tu, mara nyingi unakuta unaamua kuikacha kabisa Makambako. Kwamba bwana, ya Makambako yabakie huko huko bwana.
Yeah.
Tumefurahi pia kuwepo na wewe siku ya leo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Najua ni mara ya kwanza kutimba hapa mjengoni.
Yeah, kabisa. Ni mara ya kwanza kabisa. Naweza nikasema pia ni mara ya kwanza kufanya interview Makambako.
Ah?
Yes.
Nice.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi itabidi tuvijue kwako.
Exactly.
Tumeanza na Mbona Hutoki.
Yes.
Yaani hiyo ndio ngoma ambayo imekuwa blessed siku hapa ya leo. Mbona hautoki?
Yeah. Mbona Hutoki
Au ulikuwa hutoki?
Yeah, Mbona Hutoki kama ambavyo title inasema. Unajua unavyokuwa unafanya hustle za muziki, kunakuwa kuna watu wengi sana around you, na kuna watu wengi sana wanakuwa, kuna wengine wanakuwa around you kwa sababu ya wanakubali ambacho unakifanya, lakini at the same time kuna wengine wanakuwa around you wakitegemea muda utakaotoka watanufaika na hayo mafanikio ambayo utayapata. So most of the people ambao huwa wanauliza mbona hutoki wanakuwa ni wale ambao wanaona muda unaenda lakini mwamba hatoboi na si tupate kitu. Kwa hiyo ndio hao ambao ngoma ilikuwa imewatarget kwamba wewe unasema stoki, unajuaje mimi sijatoka? Kwa sababu kutoka pia ni definition ya mtu. Mimi naweza nikawa nimefika hapa kumbe ndio target yangu. Lakini wewe kwa sababu upati kitu unahisi mimi sijatoka. So Mbona Hutoki ndio ilikuwa targeted zaidi zaidi kwa watu kama hao, kwa sababu pia tunaishi na wasanii washikaji zangu wengi sana. Ukuta mbona hamtoki, mbona nini, unajuaje hatujatoka? Lakini Mbona Hutoki ndio imekaa kiaina hiyo, kwa sababu pia kama msanii tunapata sana hayo maswali, mbona hutoki, vipi, unajua sana lakini mbona hutoki? Yeah, kwa hiyo ni issue kama hizo. Yeah.
Okay, so mi nashukuru sana kwa wote ambao kwanza wameidownload Radio Box kwa ajili tu ya kumsikiliza mwana MOCS Whatever kutokea pale Dar es Salaam, kama kitu ambacho amekisema kwamba amebase sana na Dar es Salaam, si ndio?
Yes.
Unajua wasanii wengi ambao wanakuja hapa, especially hii holiday, wasanii wametoka Dar wamekuja kula sikukuu nyumbani na vitu kama hizo, lakini wengi wamebase Dar. Kwako imekuwaje? Ulienda Dar kutafuta maisha kuhusiana na mziki au Dar kuna issue nyingine kabisa ambazo unazifanya?
Yeah, Dar wakati na watu wengi tumeenda Dar kusoma. So mimi ni mmoja kati ya watu ambao tumeenda Dar kusoma.
Okay.
Yeah, lakini wakati mambo ya masomo yanaendelea na nini, kilichokuwa kinanipa mood kwamba naenda Dar ni kufanya mziki, kwa sababu as you know ni kama ndio point ya kwamba ukitaka kutoka ufike Dar, na ndio the truth kwamba vitu vingi vipo kule and then unaenda sehemu nyingine. So ilikuwa ni vyote viwili, kusoma lakini pamoja na kufanya mziki, kwa sababu ya fursa ambazo zipo kwa upande wa Dar kwenye issue ya mziki.
Okay.
So yeah, tumemaliza shule, tunaendelea na issue zingine, lakini bado hustle zinaendelea. Yes.
Na Makambako huwa wanakuja sana?
Makambako nakuja, lakini as I said, nikisema sana nitakuwa ni mwongo kwa sababu ya issue ambazo ziko. Kwa hiyo inakuwa mostly kama hivi, kuna issue za likizo, kipindi hiki ni cha holiday tunarudi, lakini at the same time unakuta kuna kipindi nilikuwa narudi, kuna kazi nilikuwa nazifanyia maeneo ya huku, kwa hiyo pia tunarudi. Kwa hiyo naweza nikasema Sio regularly kwamba naweza nikakaa miezi na miezi, lakini siku kadhaa narudi. Yeah. So yeah, kukiwa kuna huo uhitaji au kuna issue ambayo nimeona nije niifanyie huku, tunafanya.
Okay.
Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, wakati unaingia hapa kuna mwanetu alikufananisha na Jay Melody, ndio eh?
Yeah.
Umeshawahi kufananishwa na mtu yeyote labda either iwe ni Jay Melody au ni nani mwingine pia?
Ah, sana sana Jay Melody, I say. Yaani sijui kuna nini, lakini I'm sorry.
Okay.
Sorry. Lakini hiyo naipata sana. Hata ukiangalia kwenye post yangu ya mwisho Instagram, unakuta comment nyingi pale, Jay once again, Jay once again. Wakati at
Yeah.
Mna undugu wote?
least hapana, hapana, hapana kabisa,
Hamna undugu?
Okay.
hapana.
Pa amezungumza hadharani kwamba yuko na stress, umeona eh?
Yeah.
Na tumewapoteza watu wengi pia kutokana na stress, yani depression. Unahisi kuna umuhimu labda pengine kwa itolewe elimu kwa wasanii ama kwa mashabiki pia kwamba kushare vitu, labda kushare bana, oya niko na stress sasa hivi na nini, ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu kuna watu ambao hawajashare hivyo, lakini tumewapoteza pia kwa depression. Kuwapoteza sio kwamba lazima tu wafariki, watu wanaingia kwenye drugs hivyo. Unahisi kuna umuhimu wote ambao inabidi labda maybe elimu hiyo inatolewa kwamba issue ya kusema wewe uko na msongo wa mawazo ama stress ni kitu cha kawaida tu?
Yeah, sana sana, especially kwa wasanii. Tumezungumzia hapa mbona hautoki, sikuingia in deep sana, lakini one of the thing ambayo ilifanya niandike hii ngoma, unajua sisi tunakuwa, as I said, unakuwa na washikaji wengi sana ambao mnafanya mziki. Na mziki nisikutanie, mziki una stress sana sana sana, na unaweza ukawa upo stressed kwamba nataka tu nitoke and then I'll be okay, lakini hata ukitoka bado stress zinakuja, kwa sababu jinsi ambavyo unafanikiwa vile vile jinsi ambavyo watu wanakuhitaji ufanikiwe zaidi, au we mwenyewe unaona haitoshi. So cha kwanza kama unavyosema, kuna uhitaji huo, lakini haitasaidia kama wewe mwenyewe personally hautakuwa umejiwekea kwamba mimi nikisema mafanikio ni nini nakuwa niko comfortable, kwa sababu unakuta hata tunafikia point ya kwamba mtu anataka kujidhuru na nini kwa sababu tu ya kwamba sio hajafanikiwa. Kama Jay Melody is a big star, na uwezi ukaniambia kwamba labda shida ya fedha na nini, inaweza kaa kuna fedha anayo ambayo mtu mwingine huko anaona nikifika tu pale na, lakini yeye anayo hiyo, lakini bado anaona niko depressed. Kwa kikubwa sana sana ni kwamba what's your definition ya mafanikio? Yani hicho ndio kikubwa, ndio kitu kikubwa ambacho kinawapa watu depression, kwamba wewe ukisema mafanikio kwa wewe, achana na watu wengine, ni nini? Ndio kikubwa sana sana ambacho wasanii wengi kinawapa stress. Unakuta kuna mwingine yupo kawaida kabisa. Kwa mfano kama ukimwangalia, I don't know deep about him, ukimwangalia Baraka the Prince hahit kama zamani, lakini ukimwangalia ni mtu ambaye vile vile yuko arrogant, yeye inaonekana amesharidhika kwamba this is it.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unaweza huyu jamaa mbona kama anaridhika, lakini yeye pia inamsaidia ile kwamba mimi niko cool, lakini yule ambaye anaona mbona sipo kama zamani, ikakuwa inakupa stress, hiyo ndio hapo depression inaanzia. So kikubwa sana sana ni kuweka definition yako, hata kwa maisha ya kawaida, uwe msanii uwe nani, wewe ukishaweka definition yako ya kwamba mimi mafanikio yangu yapoje, au mimi ninavyo define mafanikio ni vipi, na usimamie hapo, hautakuwa unapata depression, hautakuwa unatafuta validation kwa watu wengine wa nje kwamba wewe hujafanikiwa wakati wewe unajua umefanikiwa. So whatever they say kwamba umefanikiwa hujafanikiwa, as long as you know kwamba mimi this is it, kwa hiyo unakuwa una uhakika kwamba mimi am cool. Kwa hizo issues za stress na nini unakuwa hauna.
Yeah, okay.
Kwa Mox, nataka kutuambia kwamba mashabiki wengi wamekuwa wanafikiri kwamba ukishakuwa msanii always mnakuwaga nyinyi ni watu ambao hamna shida, hamna matatizo,
Yeah.
Mko perfect.
yaani mko perfect. Yaani
Ndio shida inapoanzia hapo.
kwa hiyo mashabiki wako sahihi au hawako sahihi?
Yeah. Mashabiki wapo sahihi kwa upande wao, kwa sababu bila hivyo pia hawatakuwa mashabiki tena, kwa sababu shabiki kazi yake ni kwamba anataka wewe uishi kutokana na yeye akili yake inavyotaka, ambayo wewe umemtengenezea.
Au taswira ambayo umemtengenezea.
Kwa hiyo wewe kama wewe ukumbuke pia una personal life. Yaani ukiachana na kuwa msanii, wewe pia una personal life. Sasa unavoshindwa kudifferentiate, kuna kudifferentiate alafu pia kuja kuyaunganisha yale maisha mawili, ndio hapo shida inapoanzia, kwamba the same way inatakiwa umridhishe shabiki kwa upande wa burudani, lakini sasa personal life yako, afya ya akili na nini pia iwe ni kwako, kwamba u take care of it. No matter how unataka kumridhisha shabiki, lakini na wewe pia inabidi ujifikirie.
Kwa hiyo mashabiki wako sawa kabisa. Yaani shabiki yeye atakuja pale ata comment na nini, yuko sawa kabisa. Ndio maana huwa tunasema kwamba kama haupo tayari kuwa msanii na what comes with it, basi usiwe msanii, kwa sababu kuna vitu vingi. Kwa msanii, mshabiki kama shabiki yupo tayari, yuko sawa kabisa yeye kureact hivyo na kuongea hivyo kama ilivyo. Lakini sasa wewe ambavyo una react kutokana na ambavyo mashabiki wanataka au wanakuhitaji wewe ufanye, ndio shida inapoanzia hapo.
Kwa msongo wa mawazo, wait kidogo Sinja.
Ila
Msongo wa mawazo hasa unaanzia kwa mashabiki.
Yeah, msongo wa mawazo unaanzia kwa mashabiki.
Yaani wao ndo wasababishaji asilimia kubwa.
Yeah, lakini as I said, wenyewe wako sawa, kwa sababu bila hivyo tena tunakuwa hatuna industry.
Okay.
Maana kitu ambacho nilikuwa nataka nimuulize na mimi Shiva kinaendana na Shiva kwamba ina maana maisha wanayowataka mashabiki nyinyi wasanii myaishi yanawatesa.
Mna relax. Okay.
Exactly. Kwa sababu unakuta pia return ya tupo kwenye position nzuri tukizungumzia kwenye mziki wa bongo, lakini pia return sio ile ambayo unaweza ukaonyesha sasa mashabiki kwamba mimi niko comfortable. At least tunaelekea huko, tunaona watu wanafanya maendeleo kutokana na mziki, lakini bado hatujafika ile point kutoka kusema kwamba, kwa sababu ukilinganisha kama mziki wa Kenya na bongo sisi tupo juu, lakini ukiangalia kwenye mfukoni wasanii wa Kenya wapo juu. Nikupe mfano mmoja, kuna rapper mmoja kama unamfahamu wa Morogoro. Nimemsahau kidogo saizi, anakaa Kenya. Ni underground.
Okay.
Yeah, ni underground tu, lakini ameamua kwenda kukaa Kenya na yupo chini ya Dunga, I think something like that.
Okay.
Yeah. Fredrick Muller, yes. Ilikuwa imetoka jina. Fredrick Muller yupo Kenya. Ukiangalia kule show ambazo anazifanya ni analipwa pesa kubwa sana kutoka ukilinganisha na Bongo. Bongo tulikuwa tunamchukulia poa.
Na always mpaka leo Fredrick Muller watu wao wanaona ni mtu wa kawaida.
Yani ukiangalia tunamfahamu sisi ambao tupo sana sana kwenye hip hop na nini, lakini ukienda ukule anafanya hizi show na nini, lakini pesa anayolipwa anakwambia ni hela kubwa sana. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta sasa kwa upande wetu sisi tuna mziki mkubwa, lakini maisha ni madogo, ambayo sasa unakuta unataka umuoneshe nani shabiki kwamba mimi niko vizuri kulendana na mziki wangu, lakini unashindwa.
Mashabiki.
Ndio stress zinaanzia hapo sasa.
Oh yeah, jamani mashabiki mwache kuwapatia maisha magumu wasanii. Tumalize hivyo. Mashabiki, maisha tunayotaka wasanii wetu wayaishi, na ndio maana wanaumwa vidonda vya tumbo, na ndio maana kila ukiingia kwenye Insta page ni machozi. Tutawaua wasanii wetu.
Okay.
Tuwaambie, tunawaomba wasanii waishi maisha ya kawaida. Kama ukilala njaa nenda kanunue msosi wa buku kula.
Okay.
Kwa sababu utaogopa kununua chakula cha shilingi 1000 kwa sababu watanionaje?
Kutunza brand.
Kutunza tunza brand huku si kweli.
Yeah.
Leo hii umetuletea pia kuna kazi yetu mpya kabisa, na mimi tungeenda kuisikiliza ingekuwa njema kabisa.
Before that, wakati tunaenda atafikiria jinsi ya kuja kunijibu. Huyu ni shabiki ambaye anatusikiliza kupitia Radio Box, anaitwa Malaika Meme. Yeye amemuuliza msanii wetu hapa kwamba, by the way sio msanii, ni rapper. Amemuuliza kwamba kwa nini sasa hivi, inaonyesha jinsi gani anamfuatilia. Anakuuliza kwa nini sasa hivi kama mziki umeweka pembeni na kitu gani ambacho kingine ambacho unadili nacho kina manufaa zaidi ya mziki au mziki hauna faida? Ndio swali ambalo amemuuliza. Utakuja kutujibu baada ya
Okay.
Ya kwenda kusikiliza huu mdundo.
Sinjo kutusikilizisha. Yes.
Piga Kokoto ndo moja kati ya wimbo ambao hivi karibuni uliuachia.
Yes.
Nadhani pia ungewatambulishia sasa mashabiki zako wa nyumbani kwa mara ya kwanza wanakusikia nyumbani, ingekuwa njema zaidi.
Sasa shukran sana. Hii ni ngoma yangu latest kabisa. Ya ndio ya mwisho kuitoa kabla Shiva hapa ameshanichapa. So anasema nimetulia kidogo. Kwa hiyo ndio latest ngoma kuitoa.
Okay.
Hiyo nilifanya pamoja na TID. Shout out kwa Big Brother TID, alitupa support sana, alikuwa ni mtu poa sana, akakubali kufanya hiyo kitu. Lakini humo ndani pia nimeshirikiana na Toxic. Ngoma ametengeneza T3 Pro chini ya Tornado Vibes.